Napenda kuchukua fursa hii kukukaribisha wewe binafsi pamoja na viongozi ulioambatana nao katika kampasi ya Mizengo Pinda ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Vile vile napenda kukufikishia salamu za mkuu wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo Mheshimiwa Jaji Mstaafu Joseph Sinde Warioba, mwenyekiti wa baraza la chuo Mheshimiwa Jaji Mkuu Mstaafu Mohamed Chande Othman Chande na makamu mkuu wa chuo Profesa Raphael Tihelwa Chibunda, nao pia wanakaribisha sana hapa chuoni. Historia fupi ya kuanzishwa kwa kampasi ya Mizengo Pinda ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Mheshimiwa Waziri, kampasi ya Mizengo Pinda ilianzishwa mwaka 2019 ikiwa ni njia mojawapo ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kupanua wigo wake kitaaluma na kitafiti katika nyanja za kilimo, mifugo, ufugaji nyuki na utalii, hususan katika mikoa ya nyanda za juu kusini. Pia kuanzishwa kwa kampasi hii kulitokana na juhudi za Waziri Mkuu mstaafu wa serikali ya awamu ya 4 Mheshimiwa Mizengo Pinda Kayanza Pinda aliyetoa ardhi kwa SUA yenye ukubwa wa hekta 26.7 ikiwa na majengo ambapo ndipo tulipo sasa hivi. Vile vile akatoa eneo lingine la ardhi lenye ukubwa wa hekta 80.9 lililoko kitongoji cha Vilolo, kilomita 8 kutoka mahali hapa tulipo. Mafanikio yaliyofikiwa na kampasi hii tangu kuanzishwa kwake. Udahili wa wanafunzi. Mheshimiwa Waziri, kampasi hii ilianza kudahili wanafunzi katika mwaka wa masomo wa 2020-2021 katika programu tatu ambazo ni shahada ya sayansi ya usimamizi wa rasilimali nyuki, yaani BSc Bee Resources Management, stashahada ya uzalishaji na usimamizi wa mazao, yaani Diploma in Crop Production and Management, na stashahada ya uongozaji watalii na uwindaji wa kitalii, yaani Certificate in Tour Guiding and Hunting Operation. Programu zote hizi, Mheshimiwa Waziri, zimeanzishwa kimkakati kutokana na mazingira ambayo tulionayo ni mazingira ya kilimo, lakini pia ni mazingira ya kiutalii kutokana na mbuga yetu ya taifa ya Katavi, lakini pia eneo hili lina makundi mengi ya nyuki, na ukizingatia kwamba sasa hivi nyuki wanapewa kipaumbele pia kama sehemu ya uhifadhi wa mazingira, lakini pia kuwapatia wananchi kipato. Mheshimiwa Waziri, hadi kufikia sasa kampasi hii imedahili wanafunzi 223, hii ikiwa ni udahili wa miaka mitatu kwa mwaka wa masomo 2020-2021, pia wa mwaka 2021-2022 na 2022-2023. Kwa sasa wanafunzi 174 ndio wanaoendelea na masomo chuoni, wasichana wakiwa 75 na wavulana 99. Wanafunzi wengine wa stashahada ya uongozaji watalii na uwindaji wa kitalii waliodahiliwa kwa mwaka wa masomo wa 2020-2021 na 2021-2022 walihitimu masomo yao ya mwaka mmoja mwezi Novemba 2021 na Novemba 2022, ambao jumla yao walikuwa 21. Hali kadhalika wanafunzi wengine 24 wa stashahada ya uzalishaji na usimamizi wa mazao nao walihitimu masomo yao ya miaka miwili mwezi Novemba 2022. Miundombinu iliyopo kampasi kwa sasa. Mheshimiwa Waziri, mpaka sasa kampasi hii imefanikiwa kuwa na miundombinu ifuatayo: vyumba 6 vya madarasa vyenye uwezo wa kuketisha wanafunzi 560 kwa wakati mmoja, majengo yanayotumika kama mabweni ya wanafunzi yenye uwezo wa kulaza wanafunzi 300 kwa wakati mmoja, jengo la maabara ya kompyuta lenye vyumba viwili vyenye uwezo wa kuketisha wanafunzi 72 kwa mara moja. Kwa sasa maabara hiyo imewekewa miundombinu ya kuwezesha kuketisha wanafunzi 36 tu. Zahanati yenye uwezo wa kuhudumia wagonjwa 50 kwa siku na kupumzisha wagonjwa 4, na hii ni kwa ajili ya wanachuo na pia kwa wananchi wanaozunguka eneo hili. Jengo la utawala lenye jumla ya ofisi 7 na ukumbi mmoja wa mikutano. Dahalia ya muda mfupi yenye uwezo wa kuhudumia watu 150 kwa mara moja. Mtandao wa internet uliofungwa jengo la utawala, ofisi za wanafunzi, maabara, kompyuta na madarasa na mabwenini. Miundombinu ya umeme wa TANESCO 3 phase, pia Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kavuu na pia naibu waziri wa Katiba na Sheria alitoa sola kwa ajili ya kufunga kwenye baadhi ya madarasa na ofisi, na tunamshukuru kwa sababu ya kutokana na hali halisi ya umeme katika, kwa hiyo ilikuwa ikisaidia pale inapotokea hivyo. Pia tunazo nyumba 23 za wafanyakazi pamoja na nyumba moja ya mapumziko kwa ajili ya wageni, yani rest house. Pia tunalo shamba darasa lenye mazao mbalimbali na pia shamba la uzalishaji ambalo liko katika kitongoji cha Vilolo, na tunao mazao ya kudumu pamoja na mazao ya muda mfupi, yani mazao ya msimu. Mheshimiwa Waziri, katika swala la ujenzi miundombinu mipya, serikali katika mwaka huu wa fedha wa 2022/23 tayari imetenga kiasi cha dola za Kimarekani milioni 8 kupitia mradi wa HEET unaofadhiliwa na Benki ya Dunia kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu mipya kama ifuatavyo: ujenzi wa jengo moja la taaluma litakalokuwa na madarasa pamoja na madarasa na maabara. Pia ujenzi wa bweni moja la wanafunzi lenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 600, ujenzi wa jengo la bwalo yani cafeteria, kuanzisha shamba la mafunzo la mfano na ununuzi wa basi moja kwa ajili ya wanachuo. Idadi ya watumishi. Mheshimiwa Waziri, kampasi hii ina jumla ya watumishi 44 ikiwa ni wanataaluma 17 na waendeshaji 27. Wengi watumishi hawa ni waajiriwa wapya na wengine wamehamishiwa kutoka SUA Morogoro na taasisi zingine mbalimbali za serikali. Majukumu ya chuo. Mheshimiwa Waziri, kampasi hii inatekeleza majukumu makuu yafuatayo ikiwa ni kufundisha, kufanya tafiti, kutoa ushauri wa kitaalamu na uzalishaji mali katika nyanja za kilimo, mifugo, maliasili na utalii. Aidha, kampasi hii ina wataalamu waliobobea katika nyanja zilizotajwa hapo juu kuanzia ngazi ya shahada ya kwanza hadi ngazi ya uprofesa. Hivyo kampasi hii ina uwezo wa kutoa ushirikiano kwa wanajamii, mashirika na taasisi zote za serikali na binafsi katika kufanya tafiti na kutoa huduma za ushauri wa kitaalamu katika nyanja mbalimbali kama zilivyotajwa hapo juu. Mheshimiwa Waziri, kwa sasa kampasi hii inaendelea na miradi miwili ya kitafiti katika nyanja mbalimbali. Mradi mmojawapo ni pamoja na mradi unaolenga kutambua njia asili zitakazosaidia kudhibiti uharibifu na upotevu wa mazao baada ya mavuno usababishwao na wadudu aina ya viwavi jeshi. Pia mradi mwingine wa kitafiti umelenga kuja na njia za kitaalamu kwa kutumia TEHAMA katika uchaguzi wa mbegu bora zenye kuhimili magonjwa. Miradi yote miwili inafadhiliwa na mapato ya ndani ya chuo. Mheshimiwa Waziri, kampasi hii imekwisha andaa mitaala ya kozi fupi kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa wananchi wa mkoa wa Katavi na mikoa ya jirani juu ya kilimo bora na ufugaji wa kisasa wa nyuki. Mitaala hii ilishawasilishwa kwa mkuu wa mkoa wa Katavi kwa ajili ya kutoa maelekezo kwa halmashauri za mkoa huu juu ya utekelezaji wake. Na hili ni kwetu ni muhimu sana kuwepo kwa chuo mahali hapa, kusitegemee kutoa tu wataalamu watakaoenda kutumika sehemu mbalimbali, lakini pia kuwasaidia wananchi waliopo hapa kufanya shughuli zao za kilimo kwa njia bora zaidi na kuongeza uzalishaji. Changamoto. Mheshimiwa Waziri, licha ya kampasi hii kuwa na mafanikio makubwa tangu kuanzishwa kwake mwaka 2019, pamoja na matarajio makubwa tulionayo ya kushiriki kwenye kuleta mageuzi chanya kwenye sekta ya elimu na kilimo nchini, bado tunakabiliwa na changamoto mbalimbali za mawasiliano kama ifuatavyo: kutopatikana kabisa kwa mtandao wa Tigo na TTCL na hivyo kusababisha kukosa njia mbadala za mawasiliano. Pili, chuo kina mnara mdogo wa TTCL kwa ajili ya kunasa mawimbi ya internet na kasi yake ni ndogo na wakati mwingine mtandao haupatikani kabisa. Pia mtandao wa internet kupitia Tigo, Halotel, Vodacom na Airtel sio wa uhakika, na kutokana na ukosefu wa internet ya uhakika kunasababisha wanafunzi kushindwa kutumia maktaba ya kimtandao na vyanzo vingine vya kujipatia machapisho na vitabu. Pia wahadhiri walioko kampasi kuu Morogoro na zinginezo wanashindwa kufundisha kupitia mtandao wa internet, mfano Zoom, hivyo kukifanya chuo kitumie gharama kubwa kwa ajili ya kuleta wahadhiri pale panapohitajika. Tatu, ukosefu wa masafa ya redio, hivyo kukosa taarifa muhimu na hata shughuli zetu za kutangaza chuo zinakuwa ni ngumu.
Mheshimiwa Waziri, management ya chuo ina imani kuwa changamoto hizi zinazotukabili utazipa jicho la ziada ili ziweze kufanyiwa kazi ili hatimaye chuo chetu na hasa kampasi ya Mizengo Pinda kiweze kufikia malengo yake iliyojiwekea ambayo yanaendana sambamba na mpango mkakati wa chuo wa mwaka 2021-26 ambao moja ya malengo yake ni kuongeza udahili na ubora wa elimu unaotolewa na chuo chetu. Maombi. Mheshimiwa Waziri, tunaleta kwako maombi yafuatayo. Kwanza, kufungiwa mtandao wa Tigo na TTCL ili kurahisisha mawasiliano, na mtandao huu hasa wa Tigo ni mtandao pendwa kwa wanachuo, na tamani ukiwepo hapo utatusaidia sana. Lakini pia TTCL nayo ni mtandao muhimu kwetu. Pia tunaomba kuunganishiwa kwenye mkongo wa mawasiliano wa taifa ili tuwe na internet ya uhakika ambayo itarahisisha shughuli za wanachuo na za kitafiti. Na tatu, kupatikana kwa masafa ya redio mbalimbali ili kurahisisha upatikanaji wa taarifa na kutumika katika kutangaza chuo. Hitimisho. Mheshimiwa Waziri, mwisho, management ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kwa ujumla wake inakupongeza na kushukuru kwa namna ambavyo umeendelea kusaidia juhudi za serikali katika kuletea taifa letu maendeleo. Ni matumaini yetu kuwa juhudi zako hizi zitaendelea kuleta mapinduzi makubwa kwenye sekta ya habari na mawasiliano, hivyo kutoa mchango katika kuleta mageuzi chanya kwenye sekta ya elimu ya juu ikiwa ni pamoja na kampasi ya Mizengo Pinda. Karibu sana Mheshimiwa katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo na karibu sana katika kampasi yetu ya Mizengo Pinda.
Lakini wakuu wa taasisi ambao nimeambatana nao, wawakilishi wa wanafunzi, wawakilishi wa wananchi, na wote mliopo hapa. Kwanza niwatakie heri ya mwaka mpya. Na washukuru kwa kuitikia wito, kwa sababu ziara yenyewe tumeipanga nadhani jana. Kwa hiyo ilikuwa ziara kidogo ya ghafla. Lakini ziara hii ni fupi sana kwa sababu tuko njiani tunakwenda Mlele, tuna shughuli zingine leo nyingi kidogo njiani. Lakini niseme sababu ya kupita hapa, siku moja nilipewa maagizo na Waziri Mkuu mstaafu Mzee Mizengo Pinda. Aliniambia, tulikuwa tunasalimiana, rafiki yangu wa muda mrefu, akaniambia bwana, umekuja kijijini siku nyingi. Nilikuja Kibaoni miaka mingi sana, nadhani 2000 na ngapi, 12, 14, 2014 nadhani ndio nilipita. Enzi hizo nilikuwa navaa kijani, bado navaa kijani lakini wakati huo nilikuwa navaa kijani sana. Tukaja tukala ugali hapa, tukafanya mikutano hapa, kwa hiyo siku nyingi kidogo, na naona Kibaoni imepanuka sana. Kwa hiyo akanieleza kwamba kwenye kuna campus. Wakati huo hata nadhani nilikuwa sikujua na kama ipo. Akaniambia kuna campus hapa ina jina langu sasa, lakini watu wanahangaika mawasiliano, na wewe ndio waziri wa mawasiliano, inakuwaje? Nikamwambia mzee, nimekusikia, ngoja nione nitafanyaje. Bahati nzuri katika baada ya kuzungumza naye tukapanga program ya kupita maeneo ya mipakani, maeneo ya pembezoni, kuangalia hali ya usikivu hasa wa shirika letu la utangazaji TBC, lakini pia kuangalia ubora wa mawasiliano kwenye maeneo ya mipaka. Mipaka yetu hii maeneo mengi yalikuwa na changamoto. Kwanza tuna watu wengi, wengi wanajishughulisha na biashara, lakini huduma za mawasiliano mipakani, wako watu wetu wanatumia mawasiliano ya nchi zingine kwa sababu ndio ambayo yana nguvu ya kuingia upande wetu, na hasa ukanda wa Ziwa Tanganyika, ukanda wa mipakani huu. Lakini tunalo agizo la Mheshimiwa Rais kwamba tuimarishe mawasiliano kwenye mipaka. Kwanza kwa ajili ya kuwaunganisha wananchi wa maeneo hayo na huduma zingine, lakini kusaidia usalama, kusaidia biashara, kwa sababu mipaka hii ina biashara nyingi, na kuona namna ambayo nao wanakuwa sehemu ya Watanzania wengine. Kwa hiyo ziara hii lengo lake ni hiyo. Nimeanzia Njombe, nimepita Mbeya, Jana nilikuwa Sumbawanga na naelekea hivi mpaka Mlele. Sasa nilipoona napita hivi nikasema lile agizo la mzee bora nilitekeleze kabisa, ili hichi kiporo kisije kikashindwa kulika baadaye. Ndio maana nikaamua kupita. Bahati nzuri jana nikampata mheshimiwa mbunge wenu ambaye mimi bahati nzuri ni classmate wangu, nimesoma naye zamani huko. Basi akaniambia bwana, ili bado unapita pita uone, kwa sababu waliponieleza jambo lenyewe nilikuwa silielewi sana, lakini nikawataka sasa wakubwa wa taasisi zinazosimamia mambo ya mawasiliano waje. Ndio maana wamekuja na kila mmoja atabeba mzigo wake, ili mradi nimekuja nao. Sasa wote bahati nzuri wamesikia taarifa ilivyo, na sisi kazi yetu ni kuwaunganisha watu na huduma za mawasiliano. Na mkuu wa campus ameeleza vizuri sana hapa, dunia ya leo mawasiliano ndio kila kitu, kila kitu kabisa, na tunakoenda itakuwa habari nyingine kabisa. Itafika mahali kama huna mawasiliano ni sawasawa na kutokuishi. Ndio maana tumeanza kuzungumza kwamba huduma za mawasiliano ni haki za binadamu, maana ni sehemu ya shughuli, ni sehemu ya vitu ambavyo vinakufanya uendelee kuishi. Kwenye elimu ndio kabisa, tena elimu ya utafiti kama za kwenu ndio kabisa. Usipounganishwa na mawasiliano, kwa kweli unakuwa hutimizi wajibu sawa sawa. Sasa nitawapa watu wawili wazungumze hapa. Hapa kwenu mna huduma kidogo ya TTCL. Nimekuja na injinia mkurugenzi mwenyewe wa TTCL aseme mwenyewe hapa anafanya nini. Na sasa maagizo yakitoka kwa waziri mkuu mstaafu hamna namna, itabidi atekelezeke. Alafu na mbunge ambaye ni classmate wangu, naibu waziri wa katiba na sheria, akinigomea mambo yangu yanagoma. Kwa vyovyote vile lazima tuondoke na majibu hapa ya namna ya kulimaliza hili tatizo. Kwa hiyo mkurugenzi wa TTCL nitampa nafasi aeleze amejipangaje. Sio tu kujipanga, nataka aniambie lini tunamaliza hili jambo, ili tumpe taarifa mzee kwamba tumepita kutekeleza. Na kwa sababu tumekuja kutekelezea chuoni, lakini hatuwezi kuwahudumia wanachuo peke yake, maana yake na wananchi wengine wa eneo hili nao watafaidika na huduma itakayotolewa hapa chuoni. Kwa hiyo nitampa nafasi atoe maelezo hayo. Lakini ya pili, tunaye mkurugenzi wa mfuko wa mawasiliano kwa wote. Yeye ndio mtoa hela za ujenzi wa minara mingi, hata TTCL wenyewe wanadandia kwake. Sasa na bahati nzuri naye nimekuja naye, naye atabeba msalaba wake, atatueleza kwa sababu hapa pana minara ya Airtel na Vodacom na Halotel, eh? Lakini inaonekana iliwekwa tu ili kusaidia wenye vitochi. Sasa dunia ya leo sio vitochi. Dunia ya leo watu wanataka waangalie bunge kutokea Kibaoni. Leo wataka waangalie Marekani wanasema nini. Sasa atatuambia hapa tunaiondoaje hiyo minara kutoka vitochi ambao kitaalamu wanasema 2G kwenda huko kwenye data ya kasi kubwa. Atuambie. Mzee anasema 5G. 5G kidogo inaweza kuwa. Lakini walau tuanze na 3G na 4G. Naye atuambie lini wanafanya hivyo. Lakini nimesikia maombi maalum kwamba mnataka Tigo wawepo. Tunakokwenda sawa, atabeba atuambie, lakini tunakokwenda tunataka tutengeneze utaratibu ambapo unaweza ukawa na line ya simu yoyote ukatumia mnara wowote. Unajua Yako mazungumzo hayo inaitwa national roaming. Tutaona namna ya kufanya ili isaidie pia kwamba isilazimike kuwe na minara mingi sehemu moja, lakini pia tuone minara iliyopo kama tunaweza wakaja na hao wakatumia minara hiyo hiyo na bado huduma ikapatikana. Sasa mkurugenzi wa mfuko wa mawasiliano atatuambia kwa kifupi, lakini yeye pia ndiyo ambaye anasaidia usikivu wa redio ya taifa. Sasa Tunakwenda kuzindua kituo kesho Mlele. Nataka atuambie kama kitaongeza nguvu hapa au hakifiki. Kama hakifiki atuambie anafanyaje. Na ndio maana nimewabeba nimewaleta hapa. Tumeelewana jamani? Sababu ya ziara mmeelewa. Bahati mbaya kikwenu sijui ningesema, lakini na hakika mmenielewa, si ndio eh? Sababu ya kuja, tunakuja kufanya nini, na nataka tukitoka hapa tutoke tumefanya nini. Tukimaliza hapa mnaturuhusu leo, wala msichinje kuku, tutaondoka wenyewe. Ila nitakuja maalumu kwa ajili ya kula mbuzi baada ya kumaliza haya matatizo. Sawa jamani? Sawa. Sasa nianze na TTCL. Peter.
Pia maombi ya kutoka kwa mkuu wa campus ya hapa ya Mizengo Pinda, kama unavyoona tuna supply na radio yetu ndogo ya broadband, lakini kwa la kwanza kabisa tutai upgrade, lakini kikubwa kabisa kwenye kujibu yale mengine ambayo umeyaleta kama maombi kwa Mheshimiwa Waziri, tutajenga fiber optic cable kutoka kituo chetu cha karibu pale Kizi kuja mpaka hapa. Kwa hiyo naamini hilo litatatua changamoto kubwa hii ya internet isiyo ya uhakika sana hapa. Sisi kama shirika la mawasiliano nilishakuwa na kikao na makamu mkuu wa chuo Profesa Chibunda kule main campus, wameshatupa mpaka eneo kwa ajili ya kuwa wanaita ile community wifi. Tutaweka wifi mahali ambapo wanafunzi wanaweza wakaitumia. Kwa umuhimu wa eneo hili na ombi lako, na kama Mheshimiwa Waziri ukiniruhusu, lile tunafanya vile tutakuja tutafanya na hapa vile community wifi, ili wanafunzi waweze kupata the same experience kama wako kule. Kingine, kama upande wa campus mkitupa eneo, tutajenga mnara wa mawasiliano ambao utaweza sasa kutoa simu za mkononi za TTCL 3G, 2G, 3G, 4G, na tunaweza tukautumia mnara huo huo tukaomba na Tigo wafanye co-location. Kwa hiyo itaweza kututatulia matatizo kama ambavyo umeyazungumza. Kwa upande wetu TTCL tukiweza kutekeleza hayo katika kipindi cha miezi 6 kuanzia sasa hivi, nadhani tutakuwa tumemaliza kadhia hii. Asante sana.
Sawa, nadhani tu kwanza amejibu kisayansi.
Na mimi kwa kunipatia nafasi. Kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri, ni jukumu la taasisi yangu au jukumu la UCSAF kupeleka huduma za mawasiliano vijijini. Makampuni ya simu hayawezi kuja yenyewe kwa sababu wanaona kwamba katika baadhi ya maeneo ya vijiji hawapati faida. Kwa hiyo serikali inaingiza fedha kidogo kama ruzuku ili kwamba Watanzania walioko maeneo mbalimbali waweze kupata huduma hiyo. Tunaendelea na miradi mbalimbali na nadhani watu wa Mbede pamoja na Ikulwe kuna mnara wa TTCL imejengwa kule na imewashwa. Nadhani Watanzania wanaoishi katika maeneo hayo watakuwa wanapata hiyo huduma ya mawasiliano ambayo yameletwa na serikali kupitia mfuko wa mawasiliano, tukashirikiana na wenzetu wa TTCL kupeleka mawasiliano katika eneo hilo. Lakini hapa pia kuna mtandao wa Vodacom, lakini una teknolojia ya 2G. 2G ina maana unaweza ukapiga tu simu, huwezi kutumia simu, wanaita simu kubwa. Vodacom wameahidi, wamesema kabla ya mwezi wa pili watakuwa wamesha upgrade na itaenda kwenye 4G. Sio tu 3G, itaenda kwenye 4G. Kwa hiyo tutegemee mwezi wa pili tutakuwa tuna teknolojia hiyo. Lakini vingine pia tutaendelea kuwasiliana na wenzetu ambao mmesema Halotel pamoja na Airtel tuweze kujua na wenyewe waweze ku-upgrade. Nia ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanaweza kupata mitandao tofauti tofauti kwa ajili ya kufanya shughuli zao. Lakini Mheshimiwa Waziri aliongea jambo lingine, huku vijijini tunataka kupunguza pia idadi ya minara kwa kufanya hiyo. Inaweza ikawa kitu kama national roaming. Mnara mmoja wanakijiji mwenye Tigo, mwenye Halotel, inapunguza ile kwamba hapa kuna mnara wa Voda lakini mimi wa Tigo sina. Itapunguza sana pia gharama kwa serikali kuona ni namna gani kila Mtanzania anapata mtandao anaopenda. Swala la usikivu wa redio, leo tunaenda kufungua TBC Nyonga pale ambayo tuna imani. Nilikuwa naongea na wataalamu wa TBC wenyewe kuhusiana na kwamba je, wakiwasha ule mtambo utafika mpaka hapa kwenye eneo hili. Wakaniambia itafika, lakini usikivu wake unawezekana ukawa hafifu. Na wamesema wanawasha mtambo mwingine Nkasi, na wanategemea kuna mtambo mwingine huko Sumbawanga mjini ambao uko kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, kwa hiyo pako chini. Wamepata eneo lingine ambao wanapeleka kwenye mlima mkubwa zaidi. Wameniambia hivyo vitu wana plan mpaka mwezi wa 4 vyote vitakuwa vimefanyika, na wana imani na eneo hili litakuwa limepata usikivu wa redio.
Lakini tukishafanya hivyo vitu vyote mwezi wa 4 itabidi tuje kufanya tena tathmini kuona kama je, eneo hili sasa ni kwamba huduma au usikivu wa redio unasikika vizuri. Lakini ile ikiwashwa itafika kidogo, sio sana, yani tusitegemee sana, kwa sababu nadhani kutoka pale ni zaidi ya kilomita 140 inawezekana ikafika, lakini haitakuwa nzuri sana. Lakini baada ya hizo initiative nyingine mbili, tuna imani kabisa eneo hili litapata redio. Lakini pia taasisi yetu inashughulika pia na zinaitwa community radio. Mnakuwa na redio ambayo inakuwa ni specific kwa wenyeji wa eneo hilo, mnatangaza mambo yenu kama alivyokuwa anasema mkurugenzi, mnatangaza leo tuna vikao na nini na nini. Ni mpango pia mheshimiwa mbunge ameshaomba kwenye taasisi yetu tuone namna gani tunaweza tukamsaidia, na sisi tumelipokea. Ni bahati mbaya ilikuja wakati budget imepita, lakini tunaona namna gani nzuri tuweze kuingiza pia kwenye mpango wetu. Na Mheshimiwa Waziri, naomba niseme kufikia mwezi wa 6 hilo la ombi la Mheshimiwa mbunge tutakuwa pia tumelikamilisha.
Nadhani mambo mengi tumeyagusa ambayo yalisomwa kwenye taarifa. Sasa hili la community radio nadhani halmashauri ongezeni nguvu, na mimi nitamwambia mbunge wenu yale ya kwenu mtimize wajibu wenu, ili na sisi upande wetu tutimize wajibu wetu. Bajeti ya kuzungusha magari kuwatangazia watu mngeitenga, ingeweza kusaidia kupunguza hii gap ambalo lipo. Kwa hiyo hebu pull up the socks tuone mnafika wapi. Lakini TCRA hizo redio mbili hawezi kukosa 200,000 za kuleta hapa. Waambie waje hapa. Na kama utahitaji nguvu yangu, I will talk to them. Waanze kuleta. Tukiwa na fursa nyingi itasaidia. Tuwe na wao, tuwe na community radio, tuwe na TBC na wengine wengine watakaokuja. Kadi mtu anapopewa fursa za kusikiliza kwingi inasaidia zaidi. Lakini niwahakikishieni, waziri wa habari kakanyaga hapa, mambo yameisha. Uwezo wa kubanana nao ninao, uwezo wa kuwasukuma ninao, na nia nimeionyesha kwa kuja mwenyewe. Kwa hiyo msiwe na mashaka. Sawa sawa jamani, tumeelewana eh? Kwa hiyo yale ambayo niliyaijia kimsingi tumekubaliana, na mimi nitaendelea kuyafuatilia na mbunge wenu tutawasiliana ili tuone mambo yakiwa yanakwenda, na kama nilivyoahidi, tukishakamilisha yote sasa nitakuja tucheze ngoma, tuchinje mbuzi, tufurahi, basi maisha yaendelee. Sawa. La mwisho nimalizie hapa, nimefurahishwa na namna ambavyo kampasi hii imetengenezwa kimkakati. Unajua, kwa muda fulani tumekuwa tukizungumza kwa campus kwamba hata wenzetu wa VETA badala ya kuwa na curriculum moja nchi nzima, tungetengeneza kwa ukanda, halafu tukatrain kwa mahitaji ya eneo. Ingetusaidia sana kuongeza kasi. Wavuvi tuwatengenezea kwao, wa madini tuwatengenezea kwao. Hapa wametengeneza kimkakati sana kwamba kwa mazingira ya huku na kwa sababu sasa mfalme wa nyuki yuko hapa, basi mambo yanakwenda kinyuki, kiutalii, uwindaji na kadhalika. Mimi nadhani hili jambo zuri sana, na pengine tuone namna ya kuhamasishana na wengine tufanye hivyo. Kuna mbunge mmoja pale bungeni maarufu sana anaitwa Kishimba. Kishimba hajasoma, lakini ana hoja nzito sana. Siku moja anatuuliza, anasema hivi, nyinyi nani aliwaambieni kwamba mwanangu lazima akasome miaka 7 shule ya msingi, halafu mnaenda sekondari, halafu mnampeleka chuo kikuu, mnamchukua na miaka 7 mnamrudisha na miaka 23, halafu mnaniambia nimtafutie ajira? Anasema nyinyi wasomi vipi? Yaani mimi sijasoma, lakini nawaza. Na mimi nadhani tunawabebesha watu mambo mengi sana mpaka waje wamalize sasa wapate vyeti, wameshachoka, hata kufanya kazi yenyewe inakuwa ngumu. Kwa hiyo mimi nadhani hili lililo nimelisikia hapa limenifurahisha sana, kwamba tufikiri namna, kwa sababu elimu ni kumsaidia mtu amanage mazingira yake.
Kwa nini tunambebesha mizigo mingi sana? Hii sasa huu mjadala siku nyingine. Mimi huwa nakaa nasema hivi yale kuna mambo nilikuwa nayasoma huko siyatumii popote. Siyatumii popote, wakati mwingine mpaka nalazimisha. Kuna walimu wangu hivi wanawaangalia sasa, yule mwalimu alitumia muda mrefu kalifundisha hili jambo, mbona silitumii popote katika maisha yangu? Nadhani wakati huu ambapo tunapitia pitia upya mitaala yetu, elimu yetu, iko sababu ya kupunguza mzigo, si ndio? Tukawabebesha watu mzigo fulani hivi ambao utasaidia mazingira yao. Kwa hiyo mkuu wa campus, mimi nadhani I am impressed na kozi zinazotolewa hapa, strategically ilivyowekwa, nadhani ni jambo zuri na pengine liigwe na maeneo mengine, sababu sio lazima kusoma kila kitu. Soma kile ambacho kitakusaidia kwenye maisha. Hilo na unanibebesha, napiga welding, nafanya hivi, nafanya hivi, nasoma logarithm. Nikienda mtaani hamna logarithm, ni nyanya na vitunguu. Jamani, baada ya kusema haya nawashukuru sana. Haya yote tuliyoyasema, fedha za kuendesha yote haya, mwenye nazo anaitwa Dr. Samia Suluhu. Yeye akiweka mkono inaenda. Sasa wito wangu, tumuunge mkono, tumuombee, tumtakie mema. Kuongoza nchi sio kazi rahisi, inataka hekima ya Mwenyezi Mungu na serikali yake, ili tunapoyapeleka kuyasukuma. Huyu wa TTCL anatoa ahadi, lakini lazima apate hela ya kulaza ile kebo kutoka pale mpaka hapa. Hawa wengine wote hawa. Kwa hiyo ninaamini kwamba mambo yatakwenda vizuri. Sisi tumuunge mkono rais kwa kumtakia mema, kumwombea, na tuendelee kuiombea nchi yetu, mambo yetu yaende sawa sawa. Na bahati nzuri anaenda vizuri sana. Juzi amepanua wigo wa demokrasia. Nawaona wenzangu wa kijani hapa, na wenzetu wameambiwa na nyie vaeni gwanda, ingieni mtaani, tutakutana huko. Lakini fursa hii isitumike kutugawa. Tushindane kwa hoja, tushindane namna ya kuwahudumia watu wetu, na nadhani hilo ndio jambo la msingi sana. Na bahati nzuri wenzetu wa kijani wameturudisha rudisha wengine kwenye neki na kwingine. Basi tukiona maji yanakuwa marefu tutavaa, tutakuja, halafu tutanyosha mambo. Mambo yatakwenda sawa sawa. Baada ya kusema wana, nawatakieni kila la heri. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Tuishie hapo, tutaona vitu mbalimbali na barua yetu iko hapa.
Nashukuru sana. Asante sana.
Nashukuru kwa kupata nafasi kuja kutuona, na tunaamini maombi yetu yote yatafanyiwa kazi, na karibu tena siku nyingine ili uone tutakapokuwa tumefikia.
Sua na redio. Aha. Haya.
Asanteni jamani, asanteni sana.
Haya, tuwasiliane.
Hapa nje.
Kwa na nani?